Ulinzi wameshindwa kuwa challenge washambuliaji wa Simba, ndio maana wamepokea magoli 4. Kwa hiyo Simba wamecontrol mchezo na wamepossess mchezo kwa maana ya kumiliki mchezo. So tafsiri ya ujumla ya timu ya daraja kubwa imethibitishwa na Simba kwenye kile ambacho Fountain Gate wamekifanya. Kwa sababu wamecheza na timu ambayo wameicontrol, hutoona tactical challenges ambazo zinaweza kuonekana kama ni udhaifu kwa siku ya leo. Lakini ukija kukutana na timu ambayo ina daraja la kwao, ndio unaweza sasa ukapima kwamba hii timu imetengeneza chemistry kwa namna gani na inaweza kumudu timu nyingine kwa namna gani. Lakini kusema kwamba asilimia labda 80 kufikia wamepata chemistry bado. Ukisema unataka kuirate, labda unaweza ukairate kuanzia kwenye asilimia 65 kwenda mpaka 70 hapo. Na not Yanga na kosa yes, kwa mechi na Young Africans.
Wacheza na Yanga, akacheza na pia na Coastal Union.
Kwa ubora walionao sasa hivi Young Africans, usingetarajia Simba wangeweza kuwa challenge Yanga kwenye kiwango kile. Ilikuwa ni positioning playing ya wachezaji tactically, walikuwa na discipline kubakia kwenye maeneo yao muhimu kiasi ambacho nishati walioitoa ilitengeneza kama vile lugha ya muunganiko, na ndio maana iliwa challenge Yanga pia. Unajikuta mpaka mechi inamalizika kila mtu anasema yeye nimeshinda, lakini nimeshindana kwa kupigana kweli kweli. Safi, karibu.
Bwana Fresh, tumeona game ya Simba na Fountain Gate FC. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Simba na Fountain Gate ni mchezo wa timu ya daraja kubwa na timu ambayo inapambana kuli challenge daraja la timu kubwa, kwa maana kwamba Fountain Gate walikuwa wanajaribu kuwa challenge Simba ambao kimsingi wenye daraja hawafanani. Unajua ni mid-table team na Simba unaweza ukiwatazama kwa namna yoyote ile lazima wanasimama kama timu kubwa, timu ya kwanza kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo ni mchezo ambao timu ya daraja la kati wanajaribu kuchallenge timu kubwa.
Tumeona Fountain Gate takiwa wacheze mchezo dhidi ya Namungo, haukufanikiwa. Wamekuja kucheza na Simba. Unahisi labda rhythm ambayo itakiwa wacheze mchezo wa kwanza, amekuja mchezo mwingine, pengine walikuwa umewaathiri kwa namna moja ama nyingine?
Sayansi ya michezo inakueleza kila kitu. Kupata muda wa kucheza mchezo wa ushindani ni tofauti na kupata muda wa kucheza mchezo wa kirafiki. Kimsingi wangepata mechi dhidi ya Namungo ingewasaidia wao kuweza at least kuongeza nishati ya kiushindani kwenye akili na kimwili kwenye eneo la mchezo wa leo. Lakini challenge ni kwamba hawakuweza kucheza huo mchezo. Kwa hiyo leo ilikuwa ni kama vile launching day yao, yani ndio wanajaribu ku activate mentality yao kwenye kushindana katika uhalisia. Sasa unaianza safari kukutana na timu ambayo kidogo inakupa mzigo mzito. Na ndio maana unaona kwenye football tunaangalia vitu viwili. Tunaangalia timu zikiwa zinacheza, nani anaweza akapossess mchezo kwa maana ya kumiliki na nani ambaye anaweza akacontrol mchezo. Walikuwa wanajaribu kutaka kuwa challenge Simba control mchezo, lakini bado wamepoteana. Kwenye eneo la ulinzi wameshindwa kuwa challenge Simba, ndio maana hawajafunga goli. Kwenye eneo la midfield wameshindwa kuwa challenge Simba, ndio maana hawakuweza kumiliki mchezo kuliko Simba. Kwenye eneo la ulinzi wameshindwa kuwa challenge washambuliaji wa Simba, ndio maana wamepokea magoli 4. Kwa hiyo Simba wamecontrol mchezo na wamepossess mchezo kwa maana ya kumiliki mchezo. So tafsiri ya ujumla ya timu ya daraja kubwa imethibitishwa na Simba kwenye kile ambacho Fountain Gate wamekifanya. Lakini huwezi ukawalaumu mchezo wa kwanza na unajua Fountain Gate sio kwamba wanaweza wakafananishwa kwenye madaraja hayo. Hiki ambacho wamekifanya wamejitahidi kwenye uwezo wao, ila ilikuwa ni above level yao kusema kweli.
Kuhusiana na muunganiko ambao ulikuwa unazungumzwa, Simba unaweza ukaiona kama sasa angalau ukipata mechi kama hizi imeshaanza kuunganika au bado kuna mapengo ambayo hayajakaa sawa sawa?
Sio rahisi. Yani unajua ukitaka kuiona timu kama imeunganika au haijaunganika, usiangalie tu wakati na mpira. Watu wengi wana enjoy ile passing options zinavyotokea na watu wanatengeneza chemistry. Lakini tunaangalia vitu vingi, tunaangalia mpaka ile mutual intelligibility ya wachezaji. Mimi hisia zangu nikiwa nataka kuwasiliana na mchezaji mwingine, tunapata cohesion ipi? Tunapata ile hali ya mtiririko upi ambao unaelewana? Hapa ndo tunaenda kwenye non-verbal communication, tukiwa hatuongei, hatujanyanyua macho kuangalia. Najua sasa hivi Lugano kakimbia kwenye eneo gani? Kama sijui Lugano kakimbia kwenye eneo gani, kwa sababu sijui tabia yake ya asili, tafsiri yake ni kwamba bado sijajua, hatujatengeneza hiyo chemistry. Tunaweza kupiga pasi kwa sababu watu wanasimama kwenye maeneo yao kwa sababu ya tactical discipline ambayo tumetrain kwenye mazoezi na kwa sababu ya tactical awareness ambayo kila mtu ambaye anacheza kwenye position yake anapaswa kuwa nayo, lakini kuwa na chemistry zaidi ya kuwa na hiyo tactical discipline. Kwa hiyo kwa sababu wamecheza na timu ambayo wameicontrol, hutoona tactical challenges ambazo zinaweza kuonekana kama ni udhaifu kwa siku ya leo. Lakini ukija kukutana na timu ambayo ina daraja la kwao, Ndio unaweza sasa ukapima kwamba hii timu imetengeneza chemistry kwa namna gani na inaweza kumudu timu nyingine kwa namna gani. Lakini kwa daraja hili ambalo tunacheza nalo si daraja dogo, lakini kwa maana ya kusema kwamba asilimia labda 80 kufikia wamepata chemistry bado. Ukisema unataka kuirate, labda unaweza ukairate kuanzia kwenye asilimia 65 kwenda mpaka 70 hapo. Kwa hiyo bado wana kazi ya kufanya. Na nitakupa mfano. Kuna nafasi nyingi ambazo Jean Charles Ahoua alikuwa anatakiwa kuweka mipira mepesi tu kwa ajili ya wenzake kuweza kufunga magoli. Lakini bado anajikuta anakokota na anataka kuondoka. Kuna wakati Awesu Awesu katikati ya uwanja mtu anamuita ampatie pasi, ampigie pasi, lakini bado unakuta macho yake bado haja sense kwamba kuna mtu anahitaji huu mpira hapa. Kama mmeshatengeneza hiyo chemistry, hauhitaji hata kumwangalia mtu umuone ndio umpatie hiyo pasi. Sababu najua nitakapopokea mpira kuna mtu huwa anafanya inversion movement, kwa maana ya kutoka pembeni anaingia ndani, nikimwekea pasi itapigwa. Unaona kwa mfano goli alofunga Mukwala kwa pasi ya Shomari Kapombe. Tafsiri yake ni kwamba Shomari alishazoea kufanya haya majukumu ya kuingia pale ndani na kupiga hizo V pass na mtu anakutana nazo au through balls anakutana nazo. Kwa hiyo kama Steven Desse Mukwala watajua kwamba ni mshambuliaji ambaye anashambulia nafasi na sio kumpa mpira mguuni, hiyo mipira atakutana nayo mingi sana ataweka kambani. Lakini ukitaka kumpa mpira mguuni alafu yeye ndo afanye majukumu ya kwanza kuangalia goli kwa wapi afunge goli, unaweza ukamlaumu mara nyingi sana, kwa sababu yeye si mchezaji ambaye ana ujuzi mwingi na nguvu nyingi za kusema tupurukushane alafu tufunge goli. Ila mkimjulia kwamba anaweza kushambulia nafasi, basi mtaenjoy namna ambavyo anaweza kuwafunga magoli.
Kwa hiyo tunaweza kusema sasa hivi kinachobakia ni kwamba kuangaliwa mikimbio na ule ubora wa mchezaji mmoja baada ya mwingine, lakini kwa kocha kwa kiwango chake pia unaweza kaiona vipi? Maanake ulichokizungumzia nimeelewa kama ni kwa upande wa wachezaji sasa wenyewe kusomana, kocha mifumo yake na jinsi ambavyo anashambulia.
Nafikiri Mwalimu Fadlu ni mwalimu wa kumpongeza mpaka sasa, kwa sababu unaikumbuka mechi ya kwanza ya kimashindano ya Ngao walicheza na ilikuwa na Ngao ya Jamii
Mashindano ya Ngao ya Jamii na cheza na Yanga akacheza na pia na Coastal Union.
na not Yanga na kosa, yes, ilikuwa mechi na Young Africans. Kwa ubora walionao sasa hivi Young Africans, usingetarajia Simba wangeweza kuwa challenge Yanga kwenye kiwango kile. Ilikuwa ni positioning playing ya wachezaji tactically, walikuwa na discipline kubakia kwenye maeneo yao muhimu kiasi ambacho nishati walioitoa ilitengeneza kama vile lugha ya muunganiko, na ndio maana iliwa challenge Yanga pia. Unajikuta mpaka mechi inamalizika kila mtu anasema yeye nimeshinda, lakini nimeshindana kwa kupigana kweli kweli. Usingesema rahisi kwamba ndani ya muda mfupi ambao wamekaa timu ishapata chemistry, kwa sababu ndani ya pre-season kuna muda ambao watu wanatengeneza utimamu wa mwili, kuanza kufanya tactical implementation na kuja pole pole wakati timu inaendelea kucheza kwenye lugha ya mashindano. So Mwalimu Fadlu mpaka sasa hivi unaona anafanikiwa sana kuwafanya wachezaji wake wajue majukumu yao uwanjani. Kinachobakia ni hiyo tu non-verbal communication ambayo akikamilisha chemistry yake itafanyaje? Itakubali. Vinginevyo nafikiri muda ndio ambao unaamua. Shida ya chemistry ni kwamba haiji kwa sababu wewe umeitaka, inakuja kwa sababu muda umefika na kwa kuwa unapata timu yako inapata nafasi ya kucheza. Na kitu kizuri ambacho nimekiona kwa Fadlu ni kwamba anafanya rotation. So anatengeneza timu ambayo iliyo nje na iliyo ndani mentality yake kiushindani inakuwa moja, ni fitness level ya kucheza inakuwa moja, match fitness, utimamu wa kucheza mchezo kwenye ushindani kwa maana ya game unakuwa moja, lakini vile vile ile team spirit kwamba sisi tunaweza kuwasiliana kwa sababu tunafanya kitu kimoja inakuwa kubwa. Ni tofauti na wale walimu ambao wanasema hawa ni utilizers, kwamba wamekariri wachezaji wao, huyu lazima acheze kwenye mchezo huu hata kama mwingine ana uwezo. So sasa hivi ukiangalia anatoka Mzamiru Yassin anaingia Kagoma. Yaani alichokuwa anakifanya Mzamiru Yassin pengine kinapungua kidogo kwa sababu Mzamiru Yassin tactically anaweza kawa anakosa discipline mara kadhaa sababu ya sifa yake kuwa box to box. Anaweza akasogea kwenye eneo la juu alafu akajikuta nafasi huku imebakia.
Acha mapengo.
Lakini Yusuf Kagoma alivyoingia unaona back four ikawa salama. Yaani anaweza kuifanya timu iweze kutransit kwenda juu, lakini vile vile anaihakikishia back four yake kuwa na ulinzi muda wote. Na ndio maana umeona alipoingia Kagoma possession ya Simba imeendelea kuwa comfortable zaidi kuliko alivyokuwa anacheza Mzamiru Yassin. Na umeona hata kina Mwabili Hussein pamoja na Shomari Kapombe walikuwa wana enjoy zaidi kucheza. Nafasi ya no Kijiri amekuja kuingia na alipoingia Yusuf Kagoma.
Kipindi hicho ilikuwa Kijiri. Ah, okay, yeah.
Na ndio maana umeona Yusuf Kagoma alikuwa na nafasi ya kwenda kumaliza uwanja kule juu, kwa sababu alikuwa na uhakika hapa nyuma kuna mtu ambaye nikienda anakwenda kufanya balance na watu wengine wanafanya cover kwenye eneo ambalo nafanyaje nakimbia.
Okay.
So uwezo kukimbia, Kijiri aweze kawa huru kukimbia kwenda kwenye hilo eneo yuko kama hapa nyuma hakuna mtu ambaye anamlindia back four yake. Na hiyo imetengeneza comfortability kwa walinzi wawili kwa maana ya Che Malone pamoja na Abdurazak Hamza. So hiyo hali ya mwalimu kuwa katika ubora wa kuweza kurotate kikosi, kuelewa sifa mama za wachezaji namna gani awatumie, inaweza kufanya depth yao iwe kubwa, alafu akajikuta Wanakuwa bora kwenye kutengeneza timu yao.
Bwana, asante sana.
Karibu.